Yeah, so unaweza ukaona tushafika hapa kama unavyoweza kuona hapa ndo station sasa kuu yenyewe. Yeah, station ya treni ya Meter Gauge kwenda Arusha, MGR kwenda Kigoma. Hii hapa station mpya hii. Yeah. Na huku ndio ile commuter train. Yeah, so usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Yeah. So yes people, kama uliangalia ile video ya kwanza tulitoka Kamata kuja Ubungo Maji I think. Au Ubungo Maziwa, sehemu moja wapo kati ya hizo, lakini ni Ubungo. Kupitia Buguruni, Matumbi, Tabata Relini, Mabibo mpaka hapa. Sasa hivi tunarudi tunatoka Ubungo mpaka Posta kwa commuter train. Kwa hiyo ungana nami mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Chuma inataka kung'oa sasa hivi. Yeah. Tushaumaanisha washafanya shunting, chuma inang'oa. Yeah. Kwa hiyo twenzetu tuweze kuona huko inakuwaje kuanzia hapa Ubungo mpaka Posta. Yeah. Na nauli ni bei nafuu tu. Yeah. Kwa hiyo twenzetu.
Huku nayo umechelewa tu.
Na hapa tunaposema kwamba
Sika chelewesha wewe gumu. Haja kamata kaka kweli kweli. Sasa kutoka yeye ndio kuweka nani.
kwa hiyo tuna nani, tunaposema kwamba Dar es Salaam inaweza ikafikika kwa means nyingi, ndio kama hivyo.
Sasa
Watu Ubungo wanatoka Ubungo kwa shilingi haizidi 500 mpaka Kamata, 400 mpaka Kamata, mpaka Posta inawezekana labda ikawa 400 hiyo au 500. Can you imagine? Ukitaka pia unaweza ukapanda mwendo kasi. Ukitaka utapanda daladala za kawaida. Ukitaka unaweza ukapanda bodaboda, ukitaka bajaji, yani wanafikika. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni zuri sana kwangu mimi. Yeah. Kwa hiyo twenzetu tuweze kuona mambo yapoje ya kuelekea Posta. Yeah. Twenzetu mpaka Posta sasa hivi. Kwa hiyo ni moja kwa moja mpaka Posta, na uzuri kwamba hakuna foleni. Yeah. Ishaumaanisha tela hapo hicho kichwa, tunaondoka muda sio mrefu.
Hata kwa anashuka anaweza kutoka hapo.
Ya, na sasa hivi hapa ni saa 3 kama unavyoweza kuona. Sijui unaona hapo saa 3 na dakika 1. Ya. Kwa hiyo tusubiri tuondoke. Watu ndio hivyo wakiwa wanaelekea katika maeneo yao ya kazi. Ya. Kwa hiyo tukutane barabarani. Yep, so safari imeanza. Tunatoka hapa Ubungo kuelekea mjini Posta. Ya. So twenzetu tuweze kuona mambo yapoje huko njiani. Ya. Chuma hiyo hapo, commuter train kutokea Ubungo kuelekea Posta. Ya. Ya, sawa. Unaweza ukaona hapo Ubungo Dry Port. Ya.
Kama nilivyokuambia tulianzia Kamata. Hii ya pili sasa tunaanzia Ubungo kuelekea mpaka mwisho wa treni ambako ni Posta mjini. Kwa hiyo usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni video mbili tofauti. Hapa huku ni Mabibo, ukinyoosha hivyo Mabibo mpaka njia panda Kigogo, Mburahati, ukiendelea hivi. Yeah. Unaona eh? Yeah. Kwa hiyo kama nilivyosema, yani nauli ni very affordable. Yeah. Kiasi kwamba hata mtu wa kawaida anaweza kumudu gharama za safari hii. Kwa watu wengine wanapanda Ubungo. Ya, na nauli ni ile ile tu 400, unaona? Ni 400. Kwa hiyo kutoka Ubungo mpaka Posta ni 400 ile ile. Ah, nafuu sana. Change hii hapa imerudi. Una save. Una save. Yeah. Nauli 400 ni nafuu sana yani. Yaani watu wa huko wana to be honest. Nauli ni 400.
Hiyo Mandela Road kama unavyoweza kuiona hiyo. Umeiona hiyo? Yeah. Yeah. Unaweza ukaona watu wanaongezeka. Yeah. So niandikieni hapo chini kwenye comment. Kama nilivyowaambia hivi mwisho wa mwezi huu panapo majaliwa tutaelekea wapi? Kampala, Mungu akipenda. Kwa hivyo mnakaribishwa kwa yoyote ambaye anaona atawiwa kufanya udhamini, pengine anakaribishwa, ama atawiwa kutoa mchango wake wa maoni, mawazo na kitu chochote kile anawiwa kufanya hivyo, basi anakaribishwa. Ni cheki tu katika Instagram account yangu naitwa official_Chinduli. TikTok pia natumia Navigator Chinduli, tuweze kuona namna gani ambavyo mambo yataenda. Yeah. Chuma inaendelea hiyo hapo, tunatafuta Posta sasa. Yeah, so ukaona. Yeah. Hapa kituoni watu wengine wanapanda na wengine wanashuka. Maeneo ya Tabata, maeneo ya Tabata. Kama kitu hiki kinaitwaje? Tabata tu.
Leli. Alafu pale Mwananchi.
Kina Mwananchi mbele hapo Matumbi hapo.
Hapa ni Tabata Leli hapa. Yeah.
Chelewa.
Ikienda hivi kurudi huku jioni tena.
Huku saa ngapi?
Sasa hivi saa 3.
Hapa saa 10.
Kwa hiyo ukikosa hii sasa hivi upande daladala.
Saa 10:30.
Ndio inaanza kurudi huku.
Saa 10:30, saa 12. Saa 2:30.
Ndio mwisho.
Kwa mpaka saa 10.
Sasa sema nafuu kinoma ni 400. Kawaida daladala za kawaida shilingi ngapi?
Sasa kuanzia hapa kuja huku 800.
700, 300 nzima. Yaani maana yake nauli ya kwenda na kurudi kwa treni unapanda mara moja. Hii nafuu.
Treni abiria treni watu wanapita.
Usiku inajaza na unaisha kutoka huku kuja huku.
2:30 kutoka huko kule saa 2:30.
Kuja huku.
Kwa hiyo naenda kulala tena huko.
Ndio nasema jioni itakuwa watu wanakuwa wengi kutoka huku.
Bila kule ni milimani.
Lile ndo balaa.
Ndio maana mibewa yake iko mingi kweli kweli. Ndio maana hata sisi hatupiti mpaka lile lipite.
Sawa sawa.
Sisi tunaenda kuganda kati hapo. Tunaenda kusimama hapo kati hapo.
Tunaisubiri ile ipite.
Mpaka ile ipite.
Pugu hiyo.
Ile labda mabewa siku 10 na ngapi unaambiwa.
Lile refu.
Hapa sasa Matumbi.
Hapa Matumbi.
Sasa kama mtu anaenda Ilala, anaenda Buguruni hapa. Chapu ya haraka tu mwenyewe.
Chapo wanadandia ile hapa chapo.
Anadandia kwa meno yake.
Limesaidia, limesaidia.
Kama sisi mitaa yetu ya Posta pale zahanati ukitoka station. Kabuni moja tena mapema, kama naingia saa 5.
Umeshaingia tayari.
Kwa hiyo pale naenda nazuga tu kwa washikaji naongea, ikifika saa 5 wewe unaingia kazini.
Unaingia.
Ila kuna kipindi linazinguaga hili.
Linakuwa alipo.
Kuna kipindi wanakwambia leo sijui kilafu sijui nini nini.
Kwa hiyo wenyewe mnajua wanapiga simu.
Si pale jamaa wale wanasema
Ukienda pale unakwambia
kwenye kibanda pale, jamaa anakuja pale anawaambia watu wote, jamani leo.
alipo.
Kwa hiyo unatafuta ustaarabu wako mwingine. Kipindi nilienda likaenda likazima.
Likazima kidaraja hiki ndio nilikuwa nakitaka hiki.
Kama mwitikio wa njia hii sio kama labda abiria hamna, viwanda vingi. Umeona sasa kule watu wa Pugu tu na wao Chanika.
Viwanda.
Umeona? Sio wanatokea Viwege, sio wapi huko ndani ndani. Kwa hiyo ndio maana wanajaa wote. Ndio maana linakuwa lina msisimko.
Wanajaa. Linajaa.
Hili wengi sana ni wanafunzi asubuhi na jioni.
Wanafunzi. Afu huku usafiri si mwingi. Huku kuna mwendo kasi, huku kwenu kuna mwendo kasi, kuna nini, kuna nini.
Kwa mimi ndio umeona unalia ni mji hivi yani. Huko ni mdogo sana. Kuna viwanda mengi hapo, watu wengi sana wa huko. Wengi wanafanya kazi Buguruni hapo, wanatembea kwa mguu.
Wanatembea.
Wengi kwa mnyamani hapo.
Sawa sawa.
Hata kuona Gongo la Mboto, Gongo la Mboto wa machinga wengi
Wakidandia lile linajaa lile wewe. Ishawahi kupanda lile.
wanaenda zao.
Ili mpaka unapata siti hadi unapandia njiani.
Hili unaona kabisa kama kutupa kutupu hapo.
Huko.
Kuna kipindi alikuwa mabewa mawili.
Kwa sababu watu sio wengi.
Wakaja wakaongeza watatu kama vile kuna mabewa manne.
Nini linasaidia na nauli nafuu sana. 400 she, 400 unajua nauli ya daladala 400 mwisho sijui mwaka gani sijui. Kwa daladala.
Hata nani mia naona waongeza hata jelo sio mbaya.
Hamna 400 hii tu. Change anazo yule unaona anatoa. Hii Buguruni.
Wanaita Yambe kwa nyuma. Hapo je Yambe si ndio hiyo iko hapo.
Ah eh.
Ukivuka hapo ukienda mbele ndio kwa Mnyamani. Ya kwanza mimi nalipanda ikitinye tinye hivi.
Eh, hapa.
Maka nikasema hii sasa hatari ya kwanza.
Pande tena.
Nilipofika hapa ambayo nilisimama, sasa niliposimama kwa wanaambia huyu mgeni huyu.
Eh. Ah.
Wewe mgeni.
Wenyewe wamelizoea.
Ah, wenyewe mlizoea kabisa hamna wasiwasi.
Ya, chuma hiyo hapo hiyo. Kule Spenko eh?
Huo
Kule Spenko kule.
mabwaya mami.
Nyamani hiyo. Chuma ndo naitafuta Posta hiyo. So poa, nauli 400 tu, oh, kibosi.
Hapo hapo. Sasa hapa ndo tunatulia kwanza. Hapa sasa ukata dakika 15.
Ah, usubiri ile ya Pugu.
Pia Pugu ipite.
Oh, hapa tupo Mnyamani hapa, ngoja tutulie kidogo. Wakati watu wengine wanapanda panda, alafu tutaendelea. Ya, tunaenda Posta, usiache kuangalia mpaka mwisho. Ya. Ya, Mnyamani hiyo. Mnyamani hiyo ndo tunaondoka. Ya, hapa tunaiacha Buguruni kwa Mnyamani. Aha, kuitafuta Bungoni. Ya. Au Buguruni pale, Buguruni lelini. Ya, hii moja kwa moja mpaka Posta. Unaona kule?
Safari ya Posta. Hapo hiyo juu hapo unaiona SGR hiyo hapo juu. Zamani kulikuwa kuna lile la kuunda lile. Sio lipo.
Sasa hivi sasa sana ndio.
Limeacha.
Sasa ndio nao pia kwa nani kama mimi kama somo
Eh. Ah.
yule mwingine wanaleta wake fulani. Kweli kweli yaani wao wengi wanapanda
Iko Pugu.
kwa Mungu nipanga nyumba pale
Ah, wengi ndio wamehamia kwenye liduku bwana la Pugu.
ya nani kwa malaka.
Eh. Bungoni hiyo. Hapo hapa Ilala Bungoni. Sasa ukaona ujenzi unaendelea kule wa magorofa. Ya. Unaona?
Wale watu wakishuka ikai sana safari. Wakali wote wa mjini ndio wako maeneo haya.
Wa nani?
Wakali wa mjini wote.
Wako maeneo haya?
Unaona daraja kwa kupicha.
Eh.
Unaona gari mpaka zinakuja zinaingia. Kwa ni kazi.
Ah, kweli.
Wakali wote unajua wako hapa. Mambo mwenyewe anawajua wote.
Wakali wa mjini.
Anawajua. Gari pelekeni fulani la. Basi anatia gari pale mwanangu, wewe wala hujui, ikiwa namba nyingine. Sio namba nyingine. Sasa nenda kaikamate
Ah, kaikamata.
wewe nenda pale peleke zako. Moja.
Shauri moyo.
Ndio maana kwa wakali wote wako huko. Mjini wakali wote. Hadi pale pale kwenye hiyo kuingia na hela pale pale za kuingia kwa magari pale. Lakini wewe unawadharau sana. Hawafuati. Huwezi kumpata Waswahili hata siku moja. Zote kazi za town. Nyumba zipo na Azam pale. Ili azikiwe nyumba.
Eh.
Ile iliimbwa Bongo Flava.
Nini?
Ile watu waliimba mpaka Bongo Flava. Wewe unatoa hela fake, umetoa na cheni fake. Pale ndio wakali wote pale.
Wakali wa mjini. Ukienda pale kwa makini.
Na pale Azam ndo anaongoza sasa. Azam ndo hatari. Na tukaa pale unaona kama maskini kumbe gari zao ziko juu. Watu wana mavieti ya kujua mtu kapanda tu. Hapana habari.
Wakali wa mjini.
Wewe unamfikiria huyu poa mtu kapanda kumbe sasa nenda baadaye.
Eh.
Mama sio mchezo. Ana nyundo pale anachenja mtu mpaka pale mbele yake. Kama sio yeye. Kama sio yeye vile. Lakini akiingia pale kwenye lile gogo, wewe hujui.
Ah.
Anavua mpaka
Oh, hapa tupo Kamata kama unavyoweza kuona watu wengi wanashuka hapa.
bwana poa.
Hapo. Kwa hiyo wakali wa mjini.
Ndio ujue town, unajua town watu wengi sana.
Mm.
Watu wako kuzuri.
Okay, pale ndani ni stendi ya mwendokasi unaona pale. Kwa hiyo kuna commuter hii hapa, kuna mwendokasi ile ya Mbagala, alafu kwa upande wa pili kule mwendokasi ya Kimara. Ya. Hii hapa ni Kamata Kariakoo gerezani. Ya hapo nyama sana.
Ame vipi? Ya mimi vipi? Huyo leo kabla Matemeke. Ah, nikamwambia nenda, nilimwambia nenda hospitali ya serikali, yeye anaenda private kwa Katoliki. Eh. Ah, okay,
Ya, unaona watu wengi wameshuka hapa wanaingia mitikasi. Na hiyo hapo juu ndio SGR hiyo. Hiyo hapo. Ya. Nyama sana.
Hiyo sio swala kutumia private kwa
Lile nani ndio hilo eh?
Ndio mchezo ndio
Pugu yuko huko. Yuko station kule.
Bugu liko kule huko.
Mwana Pugu anashuka hapa, sasa tunapishana nalo njiani.
Lakini hapa sinasimama.
Ah, mimi siendi.
Bora uchukue hapa Pugu, ukienda kule unapishana nalo.
Au anaulizia watu. Anaenda kushuka kule anaulizia watu.
Kule haipati.
Yeah, so sasa hivi hapa tunaondoka tunaitafuta mjini Posta. Yeah, hiki kituo cha Kamata hiki.
Tano ya Nyerere hapo. Nyerere Road. Ya, ukaenda kule mjini kule.
Huruma.
Nkuruma ya, Nkuruma ya. Hatari.
Kule ndio tukiona
Kipo kulia huko. Hospitali ya reli. Juu hapo. Ile pale. Si iko hapo. Ya, unaona tuna approach stand sasa station. Ya, umeona? Ya, tuna approach station. Arusha hii. Unaona ile jinsi ilivyokuwa kali ile? Sasa ya Kenya.
Jinsi ndio kama hii.
Ile ya Kenya sijala yao hii nzuri. Sisi tulienda Kenya, ya Kenya, ile sijala yao ya Kenya. Hii treni
Ya Kenya hii nzuri hapo.
yaani hata sijala yao sisi za kukaa zipo kama hivi. Yaani sisi tumepanda juzi tu. Mpaka unaona ile pale siti kabisa kali zile.
Arusha nenda Kenya uone na kwa mobu.
Umeona hiyo? Unaona ile pale ni meter gauge railway, lakini angalia zile leo, angalia zilivyokuwa kali. Umeona? Hiyo inaenda Arusha hiyo.
Amara kinyumba hizo kama nyeupe.
Ngalangala. Yeah, so hapa tushafika mjini Posta. Yeah. Basi hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe. Hao wanafunzi wako fiji nini?
Hao fiji hao wasiona.
Eh?
Hapo ya kufiji hao.
Ah. Yeah, so unaweza ukaona tushafika hapa kama unavyoweza kuona hapa ndo station sasa kuu yenyewe. Yeah, station ya treni ya meter gauge kwenda Arusha, MGR kwenda Kigoma.
Tanzania kila mtu anajishana.
Hii hapa station mpya hii.
Na mwenyewe kilivyo yani.
Yeah. Na huku ndio ile commuter train.
Makele.
Yeah, so usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Tanzania kila mtu akiwa na cheo chake anatumia madaraka ambayo sio. Kwa sasa hivi Tanzania tunapishana.
Yeah.
Ndio maana tunakwambia bora kinuke.